لا حول ولا قوة إلا بالله هو الرب الأعلى.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah alqaimi bihuquqillahi ma dhaqat illa farajaha Allah. Amma ba'du. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi chako pendwa Ahamiyatu Dua, kipindi cha umuhimu wa dua, kipindi ambacho kinakueleza asrari alquran wa asma'illahi alhusna, siri mbalimbali za Qur'ani na siri za majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalalu. Na katika siku ya leo tutaishi katika asrari alquran, katika kueleza siri za Qur'ani zilizojificha, Qur'ani ambayo katika siku ya leo tutahitimisha darsa yetu katika surati al-Fatiha. Surati al-Fatiha ni sura iliyoshuka katika mji wa Maka, na mara kadhaa tumekuwa tukieleza aya mbalimbali zilizomo katika hii sura, na katika siku ya leo tutaizungumzia aya namba 7 na ndiyo aya ya mwisho katika surati al-Fatiha. Falillahi alhamdu. Surati al-Fatiha ina mambo makubwa kama ilivyokuwa na majina mengi, na alhamdulillah leo tutastafidi katika kueleza aya namba 7, aya ambayo Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, sirata alladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Allah subhanahu wa ta'ala anasema sirata alladhina an'amta alayhim, njia ya wale ambao walioneemeshwa juu yao, ghairi almaghdubi alayhim, sio njia ya wale ambao waliokasirikiwa, wala dhalin, wala sio ya wale ambao waliopotea. Na hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka makundi matatu. An'amta alaihim min al-anbiya, wapo miongoni mwa manabii, wapo miongoni mwa mitume, wapo wale as-siddiqina washuhada, watu walioishi na ukweli, na wale mashahid, pamoja na salihin, waja wa Mungu waliokuwa wema, waja wa Mungu waliokuwa wazuri. Hawa an'amta alaihim ni katika wale ambao walioneemeshwa juu yao. Allahumma ja'alna minhum, ya Rabbi tujalie sisi kuwa miongoni mwa watu hao. Min alladhina an'amta alaihim, miongoni mwa wale ambao walioneemeshwa juu yao. Lakini kundi la pili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akalitaja ghairi almaghdubi alaihim, sio ya wale waliokasirikiwa Mayahudi, wala dhalin, wala sio ya wale waliopotea Manaswara. Haya ni maelekezo ya Qur'an, na haya ndiyo yaliyohitimishwa katika aya namba 7 katika surati al-Fatiha. Hii aya ukiyachunguza maneno yaliyomo ndani ya hii aya utagundua, utaona ndani yake kuna maneno 9 na kuna herufi 43. Katika haya maneno 9 na herufi 43, Allah Jalla Jalalu amefungua maneno kwa harufu swadi, sirata alladhina an'amta alaihim ghairi almaghdubi alaihim waladdallin, na ameyafunga maneno kwa harfu nun. Ima harfu swadi ina uzito wa idadi ya 90 na harfu nun ina idadi ya uzito wa 50, sirata alladhina an'amta alaihim ghairi almaghdubi alaihim waladdallin. Hii aya ukiisoma kama Qur'ani, wakati wa kusoma kwako, kadiri utakavyosoma, kila harfi moja utalipwa thawabu 10. Hiyo ni faida ya kwanza ya kuisoma hii aya. Lakini faida ya pili, kwa kuisoma hii aya Mwenyezi Mungu atakuneemesha kama alivyowaneemesha waliotangulia miongoni mwa waja wake wema. Yani mwenye kuhitajia kupata neema mbalimbali, neema katika kazi, neema katika ndoa, neema katika biashara, neema katika ibada, neema alimradi kila aina ya neema. Ikiwa unazihitajia neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kithirisha kuisoma hii aya. Hiyo ni faida ya pili. Faida ya tatu, kama unataka Mwenyezi Mungu akuepushe miongoni mwa wale atakaowakasirikia, ikithirishe kuisoma kwa wingi hii aya. Faida ya nne na ya mwisho, kama unataka Mwenyezi Mungu akuepushe miongoni mwa waliopotea, usiwe katika upotevu, ikithirishe kuisoma hii aya kwa wingi. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia ukamilifu wa swala ya faradhi na swala ya sunna ipatikane kwa kusomwa Surati al-Fatiha. Automatically dua hizi kila mtu atakapoingia katika swala iwe ya faradhi au ya sunna atakuwa akimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sirata alladhina an'amta alaihim ghairi almaghdubi alaihim waladdallin. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi chako pendwa Ahamiyatu Dua, kama ambavyo tumekuwa tukielekeza namna ya usomaji wake, unapokusudia kusoma utaanza kwa kusoma surati al-Fatiha kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa aya. Ukifika katika aya munasaba ndipo utakariri kurudia rudia katika hali ifuatayo. Unasoma a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Hapa utakariri hii aya ya mwisho ambayo ndio kusudio la kikao chako katika kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Sirata alladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin, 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 sirata alladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Jalla jalalu. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuwekea mambo ya wepesi katika Qur'an. Na hizi ndio asrari al-Qur'an. Anaweza akasoma Qur'an kwa muratal, anaweza kusoma Qur'an kwa tajwidi, anaweza kusoma Qur'an kwa kutafsiri, lakini asifahamu siri ya aya za Qur'an. Na hizi ndio asrari al-Qur'an, kujua kwamba aya gani ukiisoma mara ngapi unaweza ukapata nini. Allahu Akbar. Ndugu yangu katika imani, niendelee kukuomba uendelee kusubscribe channel yetu ya SHAFAAKA LLWAHHU Online TV kwa ajili ya kuyapata mengi yanayojiri, lakini pia nikuombe uingie katika ukurasa wetu wa Facebook kwa ajili ya kushare, kulike na kucomment, na uingie katika ukurasa wetu wa TikTok kwa ajili ya kushare, kulike na kucomment, na uingie katika ukurasa wetu wa Instagram kwa ajili ya kushare, kulike na kucomment. Na kufanya hivyo ni kama alivyoelekeza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man dalla ala khairin kafailihi, yule mwenye kusaidia jambo la kheri ni kama aliyefanya. Mimi ninasema na wewe ukasambaza kwenye magrupu na ukawatumia watu wengine katika familia, Utakuwa umeupeleka mbele ujumbe wa Qur'an kwa kufanya hivyo, na wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa kama yule aliyefanya. Man dalla ala khairin kafailihi, yeyote mwenye kusaidia jambo la kheri ni kama aliyefanya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
لا حول ولا قوة إلا بالله ويا نعم المولى.